بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhana Jalla Jalalu. Tunakutana katika soko miongoni mwa masoko ya akhira, masoko ambayo hayauzwi ndani yake bidhaa za kidunia, lakini yanauzwa ndani yake maneno ya Allah Subhana Jalla Jalalu, ili inunuliwe janna kwa maneno hayo. Tunakutana katika nyumba ambayo zinateremka rehma za Allah Subhana Jalla Jalalu ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi azza wa jal yatluna kitaba Allahi wa yatadarasuna fi man indah illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, majtamaa qaumun, hawakutaniki watu, fi baiti min buyuti llah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhana Jalla Jalalu, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa watateremkiwa na utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na watafunikwa na rehma za Allah, wa hafatuhum almalaika, na malaika watawazunguka watu wale, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Allah mtukufu atawataja kwa malaika. Muislamu anapotoa muda wake kwa ajili ya Allah Subhana Jalla Jalalu, anapata hizi zawadi nne zilizoadhimu sana, zawadi nne zilizokuwa kubwa sana, zawadi ambazo Muislamu lau kwamba atazijua thamani yake, basi atakuwa tayari kutoa muda wake wote kwa ajili ya Allah Subhana Jalla Jalalu. Asakina, utulivu, ni ishara ya kwamba mwanadamu huyu yupo katika taa, yupo katika kumtii Allah Subhana Jalla Jalalu. Na dalili ya hayo ni kwamba mwanadamu anapokuwa anafariki aliyekuwa mwema, huwa anabashiriwa katika kufa kwake akiambiwa, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Maneno nani haya? Ya Allah, sio yangu haya, ya Allah mwenyewe. Asema ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyotulia. Anaambiwa nani haya? Anaambiwa muumini aliyeishi katika utulivu. Ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyekuwa na utulivu katika maisha ya dunia. Utulivu unapatikana wapi? Unapatikana kwenye jalasati kama hizi. Halafu anapewa bishara, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako ukiwa umeridhia, nawe ukiwa umeridhiwa, na ukiwa na wewe utaridhia na yale utakayopewa na Allah Subhana Jalla Jalalu. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu, wadkhuli jannati, ingia katika pepo yangu. Jaiza kubwa sana. Lau kwamba mwanadamu leo hii, kwa nini watu wanasali? Wanasali wapate kuingia janna, au sivyo? Kwa nini watu wanafunga? Wanafunga wapate kuingia janna. Kwa nini watu wanatoa sadaka na zaka? Kwa sababu wapate kuingia janna. Kwa nini watu wanafundisha Qur'ani, wanatoa pesa wajenge madaris, Wawalipe walimu, wafanye mambo mbalimbali. Yote haya kwa sababu gani? Kwa sababu wapate kuingia janna, au sivyo? Basi Allah mtukufu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wanakuwekea njia kwamba miongoni mwa njia za kupata utulivu na utulivu unapelekea janna ni kukaa katika vikao vya kheri kama hivi. Halafu anapewa jaiza ya pili, anapewa zawadi ya pili. Zawadi gani anayopewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atateremkiwa na rehma za Allah. Rehma za Allah haziwaendei isipokuwa wale waliokuwa wema. Mwenyewe Allah mtukufu anasema hakika ya rehma zangu zipo karibu na wale waliokuwa wema, muhsin. Halafu rehma za Allah zimetolewa tabiri katika Qur'ani ya kwamba rehma za Allah ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahma, hatuja kuteremsha wala hatuja kutuma wewe Muhammad isipokuwa ni nani? Ni rehma. Sasa hapa unapiga mfano we, ikiwa mmoja kati yetu tukiwa zetu hapa, halafu yake akaletewa habari ya kwamba kuna mgeni adhimu atashukia nyumbani kwake, na mgeni huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi itakuwa furaha yake? Vipi itakuwa hisia zake? Vipi atakuwa maandalizi ya kumpokea kwake? Jambo liko nje ya uwezo wetu wa kufikiri, au sivyo? Jambo lipo nje ya uwezo wetu wa kufikiri. Sasa ikhtisaran lilkalami, kwa ufupisho wa maneno, Mtume anakuambia ya kwamba ukikaa kwenye jalasati kama hizi ni kama kwamba umekuwa wewe unastahiki kupokea rehma za Allah, na ukiwa unastahiki kupokea rehma za Allah, maana yake wewe unastahiki kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jaiza ya pili. Halafu yake mtu anaweza akapewa jaiza ya tatu, zawadi ya tatu. Hizi zawadi anazieleza nani? Anazieleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sadiqul masduq, mkweli mwenye kusadikishwa. Anasema mwenye kukaa kwenye vikao vya kheri kama hivi, basi Allah subhana jalla jalalu atamletea malaika wawe wanawazunguka watu wale. Nayo si jaiza ndogo, si jaiza ndogo. Anil qarini la tasal wasal an qarini innal qarina lilmuqarani yaktadi. Kuhusu mtu usiulize, lakini uliza rafiki yake ni nani, kwa sababu daima mtu ukitaka kumjua mtazame rafiki yake. Na ikiwa sisi rafiki zetu watakuwa ni malaika, bila shaka na tabia zetu zitakuwa za kimalaika. Bila shaka tutakuwa tuna inaya, tutakuwa tuna ulinzi wa Allah subhana jalla jalalu, tutakuwa tuna taufiki ya Allah subhana jalla jalalu, tutakuwa na mapenzi ya Allah subhana jalla jalalu, tutakuwa tumewekewa kinga na Allah subhana jalla jalalu. Tena kinga yenyewe ya nani? Kinga yenyewe ya malaika. Basi ukubwa ulioje wa mambo haya na uzuri ulioje wa mambo haya, lakini yanataka mtu awe na yakini na awe na imani ili aweze kupata mambo kama haya aliyoahidiwa na Allah kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ala kulli hal, sisi hatutaki kurefusha sana maudhuu ambayo tunataka tuiongelee katika msikiti huu, na maudhuu yetu ya leo biidhnillahi taala itakuwa imesimama katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, akiwa amekaa na masahaba, halafu yake akawahadharisha kunako mambo matatu, na mambo haya matatu kila Muislamu ana haki ya kujihadhari nayo. Akawaambia, ihdharu min thalathi, jihadharini na mambo matatu. Ihdharu min thalathin, jihadharini na mambo matatu. Hadithi hii kaipokea Imam Rabii katika musnadi yake, hadithun sahihun la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Ihdharu min thalathin, jiepusheni, jihadharini na mambo matatu. Qila, wakasemwa, wama hunna ya Rasul Allah, Ni mambo magani? Ni mambo gani hayo matatu, ewe mjumbe wa Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, jambo la mwanzo kabisa alilolisema allaqlaqu, ulimi, walqabqabu, na tumbo, wadhabdhabu, na utupu. Mambo matatu haya akasema hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi ilivyoanza hasa, Bwana Mtume aliwaambia ihdharu min thalathin wa ana zaimun lakum bil janna, jihadharini na mambo matatu na mimi ninakudhamania pepo, ninakudhaminieni pepo. Yani atakayeacha mambo haya matatu akajihadhari nayo, basi Bwana Mtume anasema yeye ndiyo anajiweka dhamana kwamba mtu huyu atapata pepo. Jambo la kwanza, ulimi. Ajihadhari na ulimi. Na ulimi ni masdaru kulli sharri, ni chanzo cha kila shari. Lakini sie katika maudhui hii tutatosheka kutoa baadhi ya tanbihat katika makosa ambayo binadamu au Muislamu anaweza akaingia kwa ulimi wake na ikawa ni sababu ya yeye kupata hasara katika maisha ya dunia na kupata hasara katika maisha ya akhera. Jambo la kwanza kabisa ambalo linafanyiwa tanbihi katika makosa ya ulimi, ataqawulu ala Allah, kumsemea Allah subhana jalla jalalu uongo. Mtu anaweza akajiuliza akasema, hivi kweli inawezekana mtu akamsemea Allah uongo? Anaambiwa naam, inawezekana mtu kumsemea Allah uongo. Vipi anaweza kumsemea Allah uongo? Kwa kutoa ahkami ambazo haziendani na sharia. Akasema hii ndiyo hukumu ya Allah katika jambo fulani, na jambo lile likawa si hukumu ya Allah, iko vile katika jambo lile, kutokana na nini? Ya imana ilmu, lakini ameamua kuuza dini kwa ajili ya dunia, au awe hana ilmu, awe amezungumza kwa ujinga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Rabi', man afta mas'alatan, yule ambaye atakayetoa fatwa, atakayetoa jawabu katika maswala fulani, au fasara ru'ya, au akafasiri ndoto bila ya kuwa na ilmu, Mtume anamfananisha mtu huyu kana kaman waqa'a minas samaa, atakuwa ni kama mtu ambaye ameanguka kutoka mbinguni, halafu yake akawa anakuja ardhini kwa kasi mno, na alipofika ardhini fasadafa bi'ran la qa'ra laha, akakutana na kisima kisichokuwa na mwisho ndani yake. Ule mshindo wake utakuwa vipi wa kufika chini? Mshindo mkubwa sana. Na katika tanbihi hii kwamba kuandika ni njia miongoni mwa njia za ulimi, ni njia miongoni mwa njia za ulimi. Kwa maana mtu ambaye ana simu halafu yake ikamjia jawabu miongoni mwa majawabu, halafu yake lile jawabu akalirusha naye pasina kuwa na uhakika wa jambo lile, ni kama mtu ambaye amesikia jambo na yakaenda akalizungumza kwa ulimi wake. Hukumu yao sawa sawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kafa lilmar'i kadhiban au bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma samia, inatosha mtu kuwa ni muongo ikawa anahadithia kwa kile alichokisikia. Na katika maisha yetu ya leo, watu wamekuwa hawana hajizi katika kumsemea Allah mtukufu uongo. Kila mmoja anaweza akatoa fatwa katika jawabu, kila mmoja anaweza akatoa rai katika dini, kila mmoja anaweza akasema jambo fulani katika dini hata kama hana ilmu na lile jambo. Kwa hivyo mwanadamu Muislamu ajihadhari. Na katika mfuatano wa maneno huu pia tunasema ya kwamba basi ni vizuri mtu akajifundisha.
Akawa na ilmu, ili atakapokuwa akisema aseme kwa nini? Kwa ilmu. Asizungumze mambo ambayo hana ilmu nayo. Alilmu ilmun kafa bililmi makrumatan waljahlu jahlun kafa biljahli idbara. Alilmu inda ismihi a'dhim bihi sharafan waljahlu inda ismihi a'dhim bihi ara. Al-Imam Aflah anasema maneno haya, anasema alilmu ilmun kafa bililmi makrumatan, elimu ndo elimu na inatosha mtu kuwa na elimu akawa ni mtukufu. Waljahlu jahlun kafa biljahli idbara, na ujinga ndo ujinga na inatosha kwa ujinga kuwa ni sababu ya kurudi nyuma. Alilmu inda ismihi a'dhim bihi sharafa, na elimu kwa jina lake ni utukufu. Waljahlu inda ismihi a'dhim bihi ara, na ujinga kwa jina lake ni aibu kubwa iliyoje. Ndio maana utaona kwamba mtu hataki kunasibishwa na ujinga hata kama yeye ni mjinga, na utamuona mtu anatamani anasibishwe na wenye elimu hata kama yeye hana ilmu. Yote haya kwa sababu gani? Kwa sababu mtu asije akazungumza au akafanya au akatenda mambo ambayo yatapelekea yeye kumsemea Allah subhanahu jalla jalalu uongo, na hili likampelekea kuingia katika moto wa jahannam akadumu humo milele. Mwenyezi Mungu atukinge na haya. Kwa hivyo katika sadari ya kukingana na haya kwamba ni lazima pia watu wahimizane katika ilmu. Kisha katika hili pia lazima watu wakubali, yule aliyemjinga akubali kwamba mie ni nani? Ni mjinga, amfuate yule mwenye ilmu. Ndio Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akasema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wenye kujua kama nyinyi hamjui. Yani kama mtu hajui astakallaf, hajui awatafute wenye elimu awaulize, wala asifanye mambo baadaye akishaingia ndio akatafute jawabu ya lile aliloingia. Ili ni kosa. Inatakiwa kabla hajaingia katika jambo ndio akaanze akatafute nini sasa, kabla hajaingia ndio aanze kutafuta, bwana mimi nataka kufanya biashara kadha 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 kadha, nini hukumu yake? Anaambiwa hukumu yake kadha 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 kadha. Mimi nataka nifanye jambo fulani kadha kadha kadha, nini hukumu yake? Hukumu yake kwa mujibu wa sheria ni kadha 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 kadha. Anafanya jambo ala basira, anafanya jambo akiwa ana elimu na anajua ni jambo gani analolifanya. Hii ni nukta ya mwanzo ambayo inaweza ikaongelewa katika masala haya, masala ya alaklaku, ya kwamba mtu auchunge ulimi wake usije ukazungumza yale ambayo yatapelekea yeye kutokupata salama katika maisha ya dini na kutopata salama katika maisha ya dunia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akataja alqabqabu, na alqabqabu albatnu, kama alivyofasiri Imamu Rabia kwamba albatnu, mtu alichunge tumbo lake lisije likala haramu. Na kama inavyojulikana ya kwamba mwenye kula haramu miongoni mwa adhabu kubwa anayopewa adamu istijabati dua, ni kwamba dua zake zitakuwa hazijibiwi. Ataomba, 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 lakini dua zake zitakuwa hazijibiwi. Na imekuja katika hii nafsi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu ash'ath aghbar anakuja na manywele timtimu na nywele zake zimechanika chanika, zimeraruka raruka, ametoka ardhi ya mbali, amekwenda labda mpaka sehemu tukufu, halafu ananyanyua mikono yake, halafu anamuomba dua Allah subhanahu jalla jalalu, anasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, halafu anaambiwa, anajibiwa, halafu anajibiwa yule mtu, anaambiwa mat'amuka haramun, chakula chako unachokula ni cha haramu, wa malbasuka haramun, na mavazi yako uliovaa ni haramu, wa mashrabuka haramun, na vinywaji vyako unavyokunywa ni vya haramu. Anna yustajabu lak, basi vipi na vipi itakuwa wewe ujibiwe hizo dua zako? Bali mtu kama atakwenda zake haji, tuseme Hali ya kuwa yeye amechukua chakula cha haramu, amechukua mali ya haramu ambayo ndio anaitumia, na akatumia masurufu yake yale akaenda nayo haji. Basi vile akisema, wajua mahujaji wakifika wanamuitikia Allah subhanahu jalla jalalu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Nini maana yake labbaik allahumma labbaik? Maana yake tumekuitika, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika, yani nimekuitika, nimekuitika na ninaendelea kukuitika. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, nimekuitika na hakuna mshirika wako wewe Allah mtukufu, nimekuitika. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sifa zote njema na neema zote tulizo nazo na ufalme wote ni wa kwako, huna mshirika ewe Allah mtukufu. Maneno haya anasema haji kumwambia nani? Kumwambia Allah subhanahu jalla jalalu. Akiyasema maneno haya, basi huwa anajibiwa na malaika, anaambiwa la labbaika wala saadaika, haikubaliwi kuitika kwako wala haikubaliwi kuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amekwenda haji kwa mali ya haramu, amechumia vitu vya haramu, anafanya hija kwa mali ya haramu, anakula haramu, halafu yake anamuitikia Allah subhanahu jalla jalalu, anaambiwa la labbaika wala saadaika, huitikiwi wala hukaribishwi na Allah subhanahu jalla jalalu. Kwa hivyo mwanadamu anaweza akawa yeye anafanya ibada zake, anasali, anafunga, ana haji, anafanya ibada mbalimbali, lakini kutokana na yeye kuwa anakula chakula cha haramu au tumbo lake limechukua jambo la haramu, ikawa ni sababu ya kutokukubaliwa kwa zile ibada zake. Miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwepo sahaba daima yeye akimuomba Allah subhanahu jalla jalalu dua, basi dua yake hairejeshwi. Watu wakaja wakamuuliza, jina lake akiitwa Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas, yeye akimuomba Allah subhanahu jalla jalalu dua, basi dua yake hairejeshwi. Hata inasemwa kwamba mwanamke mmoja au mtu mmoja katika watu alifanya munaza, aligombana na Saad ibn Abi Waqas. Waligombana katika nini? Waligombana katika ardhi, shamba. Yule mtu alimtuhumu Saad ibn Abi Waqas nini? Kwamba akamchukulia sehemu ya shamba lake, akamwambia hii sehemu ni ya kwangu mie, si ya kwako wewe. Saad, umeniibia hii sehemu. Saad akamwambia la, mie sijakuibia. Vipi mie nikuibie wakati mie nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Saad anamwambia hivi, anamwambia mie nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yule ambaye atamdhulumu mwenzie kipande cha shibri cha ardhi katika dunia, siku ya Kiyama atavishwa kipande kile katika shingo yake, aingie nacho katika moto wa Jahannam. Anamwambia vipi mimi nikuibie? Lakini yule bwana akaendelea kushikilia kwamba Saad ibn Abi Waqas ameniibia. Saad akamwambia mie sitaki tukapigishane kelele mimi na wewe, lakini mie nitaomba dua. Ikiwa ni kweli haya unayosema, basi dua itakupata, na ikiwa ni uongo haya madai uliyoyaleta, basi dua itakupata. Na watu wote wanajua kwamba Saad ibn Abi Waqas mustajabu dawa, dua yake ni yenye kukubaliwa na Allah. Anaiomba asubuhi, akimaliza kuomba inatokea. Akamuomba Allah subhana jalla jalalu, akasema ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba kama kweli bwana huyu mie sijamdhulumu wala sijamuibia ardhi yake, lakini amenituhumu tu kwa batil, basi naomba umrefushie umri wake. Mtu mwingine anafikiri kurefushiwa umri ni neema. Tazama dua hiyo, anaambiwa naomba umrefushie umri wake mpaka iwe watu barabarani wanamchokoza na kumtania kutokana na yale mambo aliyoyafanya, basi iwe kama mwendawazimu maana yake. Na kweli wanasema baada ya muda ilikuwa yule mzee alirefuka umri wake mpaka hii wanaita nini hii, kope zake hizi zikaanguka zikawa zinafunika macho yake kwa ule ukubwa wa umri wake ulipofikia.
Na ikawa akipita barabarani watoto wanamchokoza na wanamkimbiza na wanamtania, na ikawa akisema ana mruun asabatni da'watu Saad, anasema hakika mimi ni mtu ambaye nimepatwa na dua ya nani? Dua ya Saad. Sasa akauliza Saad ibn Abi Waqas, akauliza Saad kwamba jambo gani wewe limepelekea mpaka dua yako ikawa ni makbula, inakubaliwa kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu, hairejeshwi? Jambo gani hasa umefanya wewe? Akasema yule Saad ibn Abi Waqas ya kwamba mimi nilikwenda zangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipokwenda zangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama nikamwambia, ya Rasulullah, naomba uniombee dua ya kwamba dua zangu ziwe zinakubaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Saad, ewe Saad, kifanye vizuri kiwe chakula chako na dua zako zitakuwa zinajibiwa. Takunu mustajaba da'wa, utakuwa ni mwenye kujibiwa dua zako. Saadi anasema ya kwamba tangu siku hiyo mpaka anafikia umri huo anaofikia, basi alikuwa anajua chakula chake nini masdari yake, kimetoka wapi, kimeingilia wapi, kimepikwa vipi, na mpaka kinaingia katika tumbo lake anajua ya kwamba chakula hichi kimeanza hapa, kimetoka hapa, kimeingia hapa, mpaka kimenifikia mimi. Na hivi ndivyo alivyokuwa wema waliotutangulia. Abu Bakar Siddiq radhiallahu tabaraka wa taala anhu, katika yale yanayopokewa kwamba siku moja alikula chakula alafu alisahau kuuliza. Kawaida yake akiuliza kila akitaka kula, kimetoka wapi hichi, kimepikwa vipi? Siku moja akasahau, njaa imemkamata akala. Hata alivyomaliza akauliza chakula vipi? Yule mfanyakazi wake akamwambia kwamba zamani, unajua mie nilikuwa nafanya kazi ya nini? Ya kuagua. Unajua kuagua, kutabiri, natabiri mie. Sasa nimekutana na mtu nilomtabiria zamani, sasa kanipa zawadi mie kwamba nilimtabiria sah, nilimtabiria sahihi, yale nilomtabiria yale yamekuwa yale. Sasa kanipa zawadi ya nyama, ndio hii ambayo nimepika nimekuletea na wewe umekula. Wanasema Abubakar aliingiza vidole katika mdomo wake mpaka akatapika chakula chote alichokula kutokana na nyama ile ambayo imetokana na pato la nini? Pato la haramu, pato la utabiri, mambo ya ramli na mengineyo. Sasa ukihadithiwa yani haya, Al-Imam Jabir bin Zaid rahimahullahu ta'ala katika dua aliyokuwa akiomba, alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu ampe mwanamke mwema wa rizqan kafafan yauman ba'da yaumi, na riziki iliyokuwa yenye kumtosheleza siku baada ya siku. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakula, anasema nakula leo nipate kushiba nimshukuru Allah, na nipate njaa siku moja nipate kusubiri. Yote hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu wasije wakaingia katika matatizo ya kula chakula kilichokuwa cha haramu. Na hivyo hivyo pia ukisoma katika Qur'ani utaona ishara iliyokuja inaonyesha kwamba mtu mwenye kula chakula cha haramu au kinachotokana na pato la haramu, basi Mtume Allah Subhanahu jalla jalalu amefananisha na mambo haya, innama yakuluna fi butunihim nara, hakika wanakula katika matumbo yao nini? Moto. Maana yake nini? Maana yake mambo haya yanapelekea kuingia katika moto wa Jahannam. Kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, nyama yoyote ya huu mwili itakayoota kutokana na chakula cha haramu, basi moto ndiyo ambao unatosheleza kwa nyama hii kupata kutoharisha. Yani hakuna cha kutoharisha huo mwili isipokuwa ukaingizwe wapi? Katika moto wa Jahannam. Na huu mwili ikiwa leo hauwezi kuvumilia moto wa hapa duniani, vipi utaweza kuvumilia katika moto wa Jahannam? Ndio hapo utashangaa kwamba mtu anawadhulumu watu. Umefahamu? Anaweza kawa yupo katika ofisi, umefahamu, halafu yake ni ofisi ya umma, badala ya kukadimisha nini huduma kwa jamii, hakadimishi mpaka apewe kwanza nini? Apewe rushwa. Warashu walmurtashu kulluhum fi nnari, mtoa rushwa na mpokea rushwa wote wanakwenda zao motoni. Halafu yake utaona watu wengine wanawadhulumu watu kutokana na nini?
Ni madhaifu. Labda yeye amepewa daira, katika dairati anaweza kukata kadha, anaweza kutengeneza kadha, anaweza kufanya hivi, umefahamu? Basi hata kama ni ardhi, basi anaweza akaikata akajikatia yeye vipande sita akawaachia watu viwili. Bali anaweza akawa mtu yupo katika family, au anaweza akawa mtu yupo katika daira, msikiti, yupo katika jumuiya miongoni mwa jumuiya hizi za Kiislamu au za kijamii, ikawa yeye anafanya namna miongoni mwa namna ili apate kudhulumu, apate kula mali, madamu anaweza kufanya ujanja kuongeza sifuri na kupunguza sifuri, basi akapata kuwadhulumu watu wote. Hawa wanaingia katika daira miongoni mwa daira za kula mali za nini? Za haramu. Kama ambavyo kuna wengine hawajali hata katika nyumba zao. Anakuja mtu labda nyumba yake iko barabarani, anamwambia nikodishia, anamkodishia ile nyumba, halafu ndani yake anaweka vitu vya ajabu, umefahamu? Anaweka sehemu anauza mikanda ya mapicha ya hovyo ya hovyo au michezo ya hovyo hovyo, umefahamu? Au saluni wanapiga miziki au mengineyo katika mambo ambayo wanayafanya watu. Wengine wanawakodishia wanawake wenye kujiuza, wengine wanafanya kadha, mambo mengi watu wanafanya, wala mtu hajali. Almuhimu yeye mwisho wa mwezi pesa yake ifanyeje? Iingie. Ikishaingia ile pesa yake ya mwisho wa mwezi, basi imemtosheleza. Hajui kwamba na yeye ni miongoni mwa watu wanaokula haramu, kwa sababu anasaidia yale maasi ya kuendelea katika jamii. Na kwa maana hii basi ndio unaona kwamba watu wanaomba dua, lakini dua zao hazifanyeje? Hazijibiwi. Watu wanafanya ibada, lakini ibada zao hazina nini? Hazina athari. Watu wanafanya mambo ya kheri, lakini ile kheri yao haiwanufaishi katika dunia wala haiwanufaishi katika akhera. Jambo la mwisho alilohadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ambalo ndio tunamalizia dakika zetu hizi ambazo tumekuja nazo, kwamba adhabdhabu, utupu. Haya mambo bila shaka ni mwanadamu kujizuia kutokana na matamanio ya nafsi, kwa sababu Uislamu umeweka njia. Uislamu unajua ya kwamba mwanadamu anahitajia, yani fitra, kimaumbile hawezi kukosa haya mambo. Basi Uislamu umemwekea njia ya kuweza kujihifadhi, umemwekea ndoa, kwamba mwanadamu hawezi kujizuia kutokana na mambo ya zinaa na uchafu mwingine, afanyeje? Aoe. Na akijiona yeye ana shababu, ana nguvu, afanyeje? Aongeze wa pili, aongeze wa tatu, aongeze wa nne. Yeye ndo alotutengeneza Allah mtukufu, na yeye ndo anajua kwamba wanne wanatosha. Ukienda leo katika jamii yetu, unaona watu wengi katika mashababu wamezama katika makosa haya ya uzinifu. Imekuwa leo hakuna mtoto wa miaka 17 isipokuwa boyfriend, ana boyfriend au ana girlfriend. Na haya mambo yanawapelekea katika moto wa Jahannam, na haya mambo yanawapelekea kukosa radhi za Allah. Na wala hakuna mtu asiyejua kwamba zinaa ni haramu. Lakini nini kilichotokea? Zayyana shaitanu a'malahu, shaitani ameyapamba yale matendo yao. Zaidi ya haya, shaitani amewawekea njia. Anamzini mwanamke alafu anadai anataka kufanyaje? Kumuoa. Amewatengenezea kinjia hivi ili wapate kuingia. Basi wakapatana wanaume na wanawake wote wakaingiana pamoja, wakaingia katika machafu, wakazama kuzama kwa moja kwa moja. Na kama inavyojulikana kwamba mambo haya yana athari hata kijamii, hata kijamii. Uislamu unataka itengenezeke jamii ambayo inaweza kulea jil, kizazi kinachokuja. Leo anakuja mtoto mdogo ambaye anapata mimba, hawezi mwenyewe kulea mtoto wake. Matokeo yake tunakuwa tuna watoto ambao hawajalelewa vyema katika jamii. Ndio unaona kwamba baadaye tunakuwa na watu wa madawa ya kulevya, drugs. Baadaye tunakuwa na watoto wa mitaani, baadaye tunakuwa na watoto waliotupwa, baadaye tunakuwa na mambo mengi. Ziada ya haya tunapata wanawake wasiokuwa na kazi na hawana wa kuwalea, na tunapata wanaume wasiokuwa na waume na wanawake na hawana wa kuwalea. Matokeo yake ufisadi unaenea katika jamii. Zaidi ya hayo, kuna maradhi ambayo yanaenea. Wanajua watu waliosoma biology kidogo ya kwamba mwanamme anapokuwa anatoa yale maji yake, yale maji yake yana virus ambao wanahusika na mwanaume huyu.
Wanabeba sifa za mwanamume huyu kuingia kwa yule mwanamke. Mwanamke akiwa ni mzinifu, leo kaingia maji ya huyu, kesho ameingia maji ya huyu, kesho ameingia maji ya huyu, zile virus zinafanyaje? Zinapigana mule ndani. Zikipigana mle ndani, nini kinachotokea? Ndio unasikia sijui ni gono, kaswende, ukimwi, sijui nini na magonjwa mengine ambayo yanatajwa yanayotokana na uzinifu. Akienda mwanamume anapata, kama ana mke wake ndani, akirudi kampa, na mwingine anampa huyu, na mwingine anampa huyu, ndio matokeo yake maradhi yanafanyaje? Yanaenea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, haienei zina katika jamii isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapa mtihani wa ugonjwa, watapata maradhi ambayo hawayajui mwanzo wake wala hawayajui mwisho wake. Hapa Itigi nafikiri ni katika wilaya ya Manyoni, au sivyo? Ni katika wilaya ya Manyoni, au sivyo? Kwa mujibu wa muashirat wa takwimu ambazo zinazotolewa mbalimbali na mashirika mbalimbali zinaonyesha kwamba wilaya ya Manyoni ni miongoni mwa wilaya zinazokuwa au zinazoongoza katika maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Sababu yake nini? Sababu yake ni kuenea kwa nini? Kwa uzinifu. Hakuna sababu nyingine, sababu nyingine zisemwe tu, lakini sababu yake kubwa ni uzinifu. Zinaletwa na nani huu uzinifu? Wameingia waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wakati athari za uzinifu haziwaathiri Waislamu peke yao, lakini pia haziwaathiri wasiokuwa Waislamu peke yao, zinaathiri jamii nzima kiuchumi. Zaidi ya hayo, maradhi yakiongezeka, maana yake mzigo wa serikali katika kuhudumia hawa watu unakuwa mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari hawawezi kuzalisha, lakini inatakiwa wahudumie, kwa maana ni watumiaji wasiozalisha. Tutahitajia dawa, tutahitajia kadha, tutahitajia kadha, tutahitajia kadha, mambo mengi yanatokea. Utaona Uislamu ulipokuja ukamwambia mwanadamu atosheke na afanye yale ambayo aliyoelekezwa na Uislamu, asifanye machafu. Uislamu ulikuwa upo katika sahihi, bali Uislamu ukafunga njia, ukamwambia mwanadamu wala takrabu, usikaribie. Ya nini maana usikaribie? Ikiwa kuna jambo linalopelekea kuingia katika zina lipo, usilifanye hata kama ni halali kufanywa. Yaani jambo la halali, lakini hili jambo linapelekea uzinifu baadaye, basi bora kuliwacha kuliko kulifanya, kwa sababu linapelekea jambo la hatari. Na haya mambo lazima vijana waambiwe, na sisi tunawaambia wazazi na tunaziambia nafsi zetu kwamba mzazi akae na vijana wake nyumbani, awahadharishe, maadhiratan ila rabbihi, ajitoe udhuru kwa Mola wake. Wazee wamekuwa hawasemi, asema ndo ujana, akikuwa ataacha. Sawa, ataacha, lakini dauri yako nini we kama mzee? Umefanya nini? Lakini sio mzee peke yake, kiongozi wa msikiti aseme. Si kiongozi wa msikiti peke yake, wewe unafanya kazi serikalini katika daira yako sema, una duka sema. Kila mmoja kwa pale alipo ajitahidi, kwa sababu yale madhara hayatomfika yeye peke yake, ni madhara yanayoenea katika jamii yote. Lau takatafatil juhudi, lau kwamba hizi juhudi zitashikana na ikawa watu wote wanafanya jitihada za kupiga vita mambo haya, bila shaka mambo haya katika jamii yataondoka. Lakini ikiwa ni jamii ambayo imekaa kimya, kama imearidhia yale mambo, matokeo yake itakuwa ni nini? Itakuwa kwamba ni jamii nzima itahiliki. Utashangaa kwamba wewe ni msafi, lakini wote waliokuzunguka si wasafi. Matokeo yake ni kwamba wewe hata kama utakuwa umesalimika, huwezi kusalimika moja kwa moja, kwa sababu ima utaletewa nyumbani na binti, au utaletewa nyumbani na mke, au utaletewa nyumbani na mtoto wako mwingine. Kwa popote atakapokuwa, hata mfanyakazi anaweza akaleta nyumbani, matokeo yake yakawa ni matatizo makubwa kwa watu wote, kwa jamii. Kwa hivyo nasaha hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nasaha ghalia ambazo kila mmoja inapasa zichukue biaini liitibari, kwa jicho la kuliangalia na kuzipa umuhimu, ili tupate salama katika dini, dunia na akhera. Tunamwomba Allah subhanahu jalla jalaluhu atuandikie kheri katika maisha haya, atupe kheri ya dini, dunia na akhera, atujalie miongoni mwa wale wenye kuhifadhi ndimi zao, wenye kuhifadhi matumbo yao, wenye kuhifadhi tupu zao, na Mwenyezi Mungu atuandikie kuwa miongoni mwa watakaopata dhamana ya Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya kuingia janna. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma inna nas'aluka tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairati wa tarka almunkarati hubba as-salihati wa rahmata almasakin. Fa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayru khazaya wala maftunin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.